Matangazo yetu ya ishara hii leo ni Lucy Mwaura. Rais William Ruto amezihimiza taasisi za elimu ya juu kujiimarisha ili kushughulikia changamoto ibuka kama vile mabadiliko ya hali ya anga na majanga ya magonjwa.
Rais aliyasema hayo wakati wa sherehe ya 18 ya kufuzu katika chuo kikuu cha Masinde Muliro. Pia alitoa wito kwa vyuo vikuu kuupa umuhimu utafiti na ushauri wa kibiashara ili kujaliza ufadhili.
Chuo kikuu cha Masinde Muliro katika kaunti ya Kakamega, sherehe ya 18 ya kufuzu katika taasisi hiyo. Mgeni mheshimiwa Rais William Ruto. Rais alizihimiza taasisi za elimu ya juu kujiimarisha kwa lengo la kuisaidia nchi hii na ulimwengu kwa jumla kushughulikia changamoto ibuka kama vile majanga ya magonjwa na mabadiliko ya hali ya anga. Rais alisema kuwa utawala wake utategemea vyuo vikuu kuwasilisha wafanyakazi ambao Kenya inawahitaji ili kupata kiwango kikubwa zaidi cha fedha za kigeni.
It is my vision that Kenya shall be the country that will provide the most modern, sharpened and intellectual human capital to serve humanity, starting with our continent.
Rais wakati huo huo alitoa wito kwa vyuo vikuu kushirikiana na sekta ya kibinafsi na mashirika ya kimataifa kuimarisha utafiti na ushauri kama njia ya kujaliza ufadhili.
This application of the university's natural advantages will contribute to socio-economic development of this region, of our country, and globally. Additionally, private-public partnerships can help address persistent challenges by increasing capacity in student accommodation and enhancing the quality of other services to international standards.
Alivionya vyuo vikuu dhidi ya kueneza ukabila huku akitoa wito kwa wamiliki wa taasisi hizo kuimarisha mali za kitaifa.
Institutions of higher learning like Masinde Muliro and all our other universities should be the confluence of all our communities and the convergence of our cultures and traditions and the epitome of academic excellence and not ethnic conclaves.
Chuo kikuu cha Masinde Muliro sasa kitashirikiana na kaunti ya Kakamega katika ushirikiano utakaowezesha hospitali ya Kakamega Level 6 kuwa taasisi ya mafunzo ya matibabu maalum.
There is need for a teaching and referral hospital to anchor the implementation of its mandate and enhance special focus on mental health, substance abuse, community health and infectious diseases.
Waziri mwenye mamlaka makubwa Musalia Mudavadi alituzwa shahada ya heshima wakati wa sherehe hiyo kutokana na juhudi zake za kuleta amani.
It is with deep humility that I accept this great honor, the Doctor Honoris Causa, from this great university. It is such a significant coincidence that the honor bestowed upon me is from MMUST, a university named after one of the great nationalists of this country, the late Honorable Masinde Muliro.
John Jacob Kuria, Darubini.